Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mashindano ya ligi daraja la 4 wilayani Handeni mkoani Tanga yameendelea leo Aprili 17, ambapo katika mtanange kati ya Vibaoni United na Kivesa FC ambao wametinga nusu fainali kushindwa kuonyeshana ubabe baada kutoka kifua mbele kwa goli 1-1 katika dakika 90 za awali. Baada ya dakika 90 timu zote mbili zilipiga penalti 10 na zote kushinda, hivyo kukosekana mshindi kwenye mtanange huo hadi pale refa alipoahirisha mchezo huo kutokana na giza kuingia, huku golikipa wa Vibaoni United akipata majeruhi ya paja kama refa Yasin Mkono anavyofafanua.
Mechi ilikuwa nzuri, timu zote zimecheza kwa ushindani na inaonekana walikuwa wamejiandaa in such a way kwamba ndani ya dakika 90 wamelingana nguvu, wametoshana nguvu, na mwisho wa siku katika penati pia wachezaji 10 wamecheza penati. Kilichokwamisha mechi kuendelea ni goalkeeper wa timu ya Vibaoni amepata injury ya paja, nyama zimeshika, kwa hiyo akashindwa kucheza. Mwisho wa siku kanuni za TFF zinaagiza kwamba mchezo utakapokuwa umekwama utarudiwa asubuhi yake ya siku inayofuata. Kwa hiyo tumeiachia kamati ya mashindano kuweza wao kutafsiri sheria na kanuni za TFF.
Aidha, makapteni wa timu zote mbili wameridhishwa na maamuzi ya refa ya kuahirisha mchezo, wakisubiri maamuzi ya viongozi wa soka wilaya Handeni kwamba mechi hiyo itarudiwa kupigwa penalti au dakika zote 90.
Mechi ilikuwa ni tough, wapinzani wamejiandaa kama mwenyewe ulivyoona, na sisi tumejiandaa vya kutosha, lakini mwisho wa siku mechi kaona imelala pacha. Tumeenda suluhu 1-1, tumeenda kwenye penati, zimeenda penati 10-10, golikipa wetu amepata majeruhi, ameshindwa kuendelea. Lakini kweli napongeza sana wapinzani, wamejitahidi vya kutosha, na sisi pia tunashukuru Mungu hakuna aliyepata majeraha makubwa zaidi ya golikipa tu ambaye ni nyama ndio zinamsumbua.
Mechi yetu ya leo ilikuwa mechi ambayo ni ya ushindani sana, kwa sababu ilitakiwa mtu mmoja atoke, mtu mmoja aingie. Lakini tunachoshukuru Mungu, dakika 90 tumecheza, mpira umeisha dakika 90 zote ni 1-1. Tumepiga penati zote tukapata wote. Bahati mbaya golikipa timu pinzani akaumia na mchezo umeahirishwa. Kwa hiyo tunachoomba, tunasikiliza uamuzi wa marefali tujue kitu gani ambacho kinachofanyika.
David Kabelwa, katibu wa shirikisho la mpira wa miguu wilaya Handeni, amesema kesho timu hizo zitafanya mwendelezo wa kupiga penalti ili kutafuta mshindi, ambapo timu husika itakuwa imepanda daraja.
Baada ya golikipa kuumia na baada alipotibiwa akapata nafuu, muda ukawa umeenda, yani kuna giza, penalti haziwezi kupigwa. Kwa hiyo penalti zarudiwa kesho saa 4 asubuhi kwa makipa waliobakia kupiga penalti moja moja. Ni mwendelezo tu wa penalti, na wakifunga wote makipa tutaupanga siku nyingine.
Hata hivyo, upo uwezekano mkubwa wa kurudiwa mechi hiyo kutokana na timu zote mbili kusikika kuwa zimekubaliana kurudia dakika 90 ili apatikane mshindi.
Nikiripoti michezo kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.